Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa wilaya ya Nanyumbu mkoani Mtwara Moses Machali ameomba kupewa ushirikiano unaoheshimu utawala wa sheria ili kuhakikisha malengo na miongozo iliyopo serikalini inafanywa kwa viwango vilivyokubalika ili kutimiza ndoto ya maendeleo ya wilaya hiyo na taifa kwa ujumla. Machali ameyasema hayo Agosti 6 mjini Mtwara baada ya kuapishwa kuziba nafasi iliyoachwa wazi na aliyekuwa mkuu wa wilaya hiyo ambaye sasa ni mkuu wa mkoa wa Rukwa Joachim Wangabo.
Ndugu zangu, naomba niseme machache. La kwanza ni maneno ambayo ameyazungumza mwenyekiti wetu wa CCM mkoa. Naomba niseme, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie usiwe na shaka katika kuilinda na kuitetea ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya sheria zetu, tukiongozwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndiyo sheria mama kuliko sheria zote. Tutafanya kazi kwa viwango ambavyo vinaweza vikatufanya siku moja wananchi wa Nanyumbu kama sehemu ya mkoa wa Mtwara basi tuweze kusomeka kwenye ramani ya nchi yetu na hata kimataifa kadiri ya jinsi gani ambavyo Mwenyezi Mungu atatujalia. Ninafahamu ya kwamba nchi yetu mara nyingi imekuwa ikichelewa pengine kuweza kuendelea kwa sababu ya uzembe wa baadhi ya watumishi ambao sio waadilifu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wengine, ninawaombeni ushirikiano katika kutekeleza majukumu ya mkuu wa wilaya katika wilaya ya Nanyumbu. Najua peke yangu siwezi, lakini nasema kwamba penye wengi huwa hapakosi jambo. Naamini nitajifunza na naomba muendelee kunifundisha, sababu hii ni mara yangu ya kwanza na kuwa mkuu wa wilaya. Ndiyo, nimewahi kuwa mbunge, na kazi ya bunge kama tunavyojua kwa mujibu wa ibara ya 63 imekuwa ni fasili ya pili, imekuwa ni kuishauri serikali na kuisimamia serikali. Nilifanya hiyo kazi ya kuishauri na kuisimamia serikali kadiri nilivyoweza. Sasa na mimi ninakuja sehemu ya kuweza kuwajibika kwa yale ambayo nilikuwa nikihoji mara kwa mara. Hapa ndipo penye mtihani. Kwa hiyo ninaelewa nina kazi na nina wajibu huo. Namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie niweze kuwa na hekima, niweze kutumia watu rasilimali watu iliyopo, niweze kutumia sheria zilizopo, kanuni na taratibu mbalimbali ili kuhakikisha kwamba malengo hayo ambayo yamekusudiwa chini ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 pamoja na sera mbalimbali za nchi yetu tunaweza kusimama imara na hatimaye tuweze kuona Nanyumbu ikisonga mbele.
Pia amesema amekuja na kasi ya juu na endapo atatoka nje ya mstari anaomba kurekebishwa.
Niombe msaidie, pengine mtakapoona vijana huwa tuna kasi sana. Mkiona kama nakwenda kasi sana pengine afu natoka kwenye mstari, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kiongozi wangu, wakuu wa wilaya wenzangu, wakuu wa idara wa sekretarieti ya mkoa na kwenye halmashauri yangu, wazee wangu, viongozi wa kidini, viongozi wa chama, basi mnaweza mkanishika kote ya usuruali kidogo mkanivuta, pengine mlikumbushe bwana, sasa huko unakoenda sio. Busara zenu nazihitaji sana. Nitakuwa msikivu, lakini nitakwenda kwa kasi kidogo ambayo naamini kwamba inaweza ikatufanya tuweze kufikia malengo.
Naye mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa amemtaka mkuu huyo wa wilaya kuvaa viatu vyake mwenyewe na kuepuka kuhangaika na viatu vya watu wengine ili kuleta ubunifu, huku katibu tawala wa mkoa Dr. Jilly Maleko akiwataka watumishi kufanya kazi kwa uadilifu na ushirikiano, kwani ndiyo nguzo ya mafanikio ya kiutendaji.
Watumishi wa halmashauri, hizo ndizo nguzo zako kuu za utendaji. Hapa sasa tutataka tuone ubunifu wako, tuone mtizamo huo mpya, tuione tofauti ya waliokutangulia na wewe. Kitu kimoja ambacho naweza kukisema, usihangaike kuvaa viatu vya wengine, wewe vaa vya kwako. Waliovaa viatu vyao ni vyao, vinawatosha kulingana na miili yao na miguu yao. Vaa vya kwako, utambulike kwa viatu vyako. Kwa hiyo utachanganya hapo waliokuwa si haya mazuri haya, na wewe changanya na kwako, ulete sasa uongozi wako, ulete uniqueness yako. Usije ukasema haya aliniambia nani DC wa Masasi. Wewe changanya hapa ya kwako tuione. Kwa hiyo unalo jukumu kubwa la kutekeleza hayo majukumu ambayo yapo kisheria, ambayo matarajio ya rais aliyo nayo dhidi yako, lakini na sisi mkoa tunahitaji kuiona Nanyumbu ikienda kwa kasi hii uliyotuahidi.
Ili kupata mafanikio ya kiutendaji katika taasisi yoyote, suala la kufanya kazi kwa uadilifu na ushirikiano ni la msingi sana na ndiyo nguzo kuu ya mafanikio. Naomba nitoe wito kwa watumishi wote kwamba tufanye kazi kwa kujituma na kwa uadilifu na kwa kushirikiana kama timu. Pale penye mapungufu tusahihishane bila kuogopana wala kuoneana haya, kwani hakuna binadamu aliye mtimilifu. Mambo yanapokwenda vizuri pia tusisite kupongezana na kutiana moyo. Tuhakikishe tunawatumikia wananchi kwa unyenyekevu na kwa moyo ili Mtwara iweze kupiga hatua kubwa kimaendeleo.